Asante, asante mzee Epson. Naomba niwasalimie tena kwa mara nyingine kwa wale ambao pengine hamkuwepo wakati ninasalimu kwa mara ya kwanza. Pili, naomba niwashukuru kwa yote, niwashukuru kwa upendo wenu, niwashukuruni kwa misaada yenu ya kila aina tangu miaka 5, siku hii miaka 5 iliyopita. Niwashukuru kwa maombezi yenu na kwa kweli niseme tu kwamba huwa ninapata wakati mgumu sana kujaribu kuelezea navyojisikia kwa hii affection ambayo mmenionyesha katika hii miaka 5 ya shida sana hii. Sijui ni sheria gani inayosema hivyo, lakini ukitaka kujua kwamba angalau kwa mtazamo wangu, ukitaka kujua kwamba umegusa watu kiasi gani, basi pata shida. Ukipata shida, then utagundua umegusa watu kwa kiasi gani, kwa kiasi fulani. Na mimi nimegundua katika hii miaka 5 ya shida kwamba pengine kuna mahali fulani nilipatia patia, ndio maana hamkuruhusu wale waliotaka nife wafanikiwe katika mipango yao. Pengine kuna mahali nilipatia kidogo, ndio maana ya haya mapendo yenu makubwa kwangu katika kipindi hiki. Niwashukuruni sana. Nataka niseme neno moja la haraka kwa sababu nahisi tutakuwa na usiku mrefu sana leo. Nataka niseme nitoe udhuru kwamba kuanzia saa 3 usiku pengine kwa nusu saa au mpaka saa 1 nitawakimbieni kidogo, kwa sababu nina mahojiano na Mwanzo TV ya Shangazi Maria Sarungi, Nairobi, Kenya. Nikishamalizana na Mwanzo TV nitarudi tena tuendelee, kwa sababu nahisi kwamba leo tutakuwa na mazungumzo marefu sana na mimi niko tayari kwenda na nyie mpaka mtakaposema ah, sasa inatosha. Niseme la pili, la pili ni pendekezo langu kwenu. Ya kwangu mnayafahamu sana yaliyonitokea na vitu kama mnayafahamu sana na mmeyazungumza na tumeyazungumza sana. Kuna pengine kuna haja ya, sisemi tusiyajadili, nafikiri tutumie haya ya kwangu na siku ya leo kujaribu kuangaza kuwa na mjadala mpana zaidi juu ya haya ambayo yamenitokea. Itakuwa ni faida kubwa zaidi kwa maoni yangu tukiangaza zaidi aina ya serikali ambayo tumekuwa nayo, ambayo aidha inashiriki au inabariki au Inanyamazia au kuruhusu matendo mabaya kama haya yaliyonitokea mimi. Tutumie ya kwangu kuangazia mengine ambayo huwa tumekuwa hatuyazungumzi, aidha kwa sababu hatuyajui sana au hatuyajui kabisa au tumeyasahau. And then tujiulize, hivi hii ni nchi ya aina gani? Ni serikali ya aina gani ambayo imekuwa inafanya mambo ya aina hii au inaruhusu yafanyike au inayabariki? Tukifanya hivyo, tutatumia hili tukio langu kutafuta suluhisho la mfumo wa kiserikali tunaouhitaji, unaohitajika katika nchi yetu, kuwa na mfumo wa kiutawala na wa kiserikali utakaohakikisha kwamba serikali haifanyi mambo ya aina hii au haiyaruhusu au haiyabariki, na ikitokea yamefanyika inawajibika au inawajibishwa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetumia kumbukumbu ya Septemba 7 kwa manufaa makubwa zaidi. Kuna hatari ambayo mimi naiona, na sio hatari ya watu wenye nia mbaya, ni hatari ya watu wenye nia njema ya kunigeuza mimi kama Daniel wa kwenye Biblia yule, au Shadrach na Meshach na Abednego wa kwenye Biblia, waliopitia yale walioyapitia yanayozungumzwa katika Biblia. Mimi sio Meshach wala Shadrach wala Abednego, na mimi sio Daniel. Mimi ni binadamu wa kawaida kabisa, binadamu mwenzenu mwenye mapungufu ya kibinadamu sawa na binadamu mwingine yeyote. Nina bahati kwamba niliyofanyiwa hayakusababisha kifo changu. Naamini, na hii kusema hivi wala sio kukufuru, siamini kwamba kuokoka kwangu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ananipendelea mimi zaidi. Manake tukiamini hivyo, itabidi tuamini then kwamba wale ambao hawakupona kama mimi, kina Azory Gwanda, kina Ben Saanane, kina Simon Kanguye wa Kibondo, kina Daudi John yule wa Hananasif pale Dar es Salaam aliyeuawa pale Coco Beach, yule diwani wetu wa Ifakara Luena au Alphonse Mawazo. Tukisema kwamba mimi nimepona kwa sababu nina baraka za kipekee za Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba hawa wengine hawakuwa na baraka hizo, na hiyo binafsi inanipa mimi shida kidogo kwa sababu mimi naamini kwamba Mungu anatupenda wote, hapendelei huyu dhidi ya yule. Imetokea mimi nimepona, sio kwa sababu ya baraka za kipekee nilizonazo, ni kwa sababu Mungu ana siri zake mwenyewe, hapendelei.
Wale waliofariki, waliouawa, sio kwa sababu Mungu hakuwa na baraka nao. Mimi sitaki tu. Kwa hiyo tusiseme mengi sana juu ya yangu mie. Tufurahi, tushukuru Mungu kwamba nilipona. Tunahitaji kuzungumza wale ambao hawakupona. Ndiyo hoja yangu kubwa. Tuzungumze wale ambao hawakupona, wale ambao tunawafahamu na wale ambao hatuwafahamu. Hatufahamu wahanga wengi sana wa serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania ina historia ndefu, ina historia ndefu ya kuua wananchi na wale wanaowaua kuto kuwajibika. Nchi yetu inaitwa nchi ya amani, nchi ya upendo. Nchi yetu imejaa vitendo vichafu vya mauaji na ni vya muda mrefu, lakini tumejenga tabia, imekuwa sasa ni sehemu ya utamaduni wetu ya kuto kusema mambo mabaya yanayofanywa na wale ambao tumewapa dhamana au wamejipa dhamana ya kutuongoza. Kabla mimi sijapigwa risasi, kabla ya Septemba 7 miaka 5 iliyopita, tulikuwa tunazungumza habari ya kupotea kwa Ben Saanane. Hatukuwa tunapiga kelele sana. Pengine Ben Saanane hakuwa mtu mkubwa, kwa hiyo hatukupiga kelele sana. Hatukupiga kelele sana alipouawa diwani wetu Luena Ifakara au alipouawa Daniel John Hananasif Dar es Salaam. Tulipigapiga kelele alipouawa Alphonce Mawazo, kwa sababu Alphonce Mawazo alikuwa mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Geita na mgombea ubunge wa jimbo la Busanda. Kwa kelele ilikuwa kubwa. Hakukuwa na kelele alipochukuliwa na kupotezwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo, Simon Kanguye wa CCM. Alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo, sio wa manispaa ya Kigoma. Hakukamatwa usiku wa manane, alichukuliwa na watu wa usalama wa taifa mchana, saa 6 mchana ofisini, kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kibondo, mchana kweupe, kwa sababu alichukuliwa na usalama wa taifa. CCM, wana CCM kama kawaida yao, hakuna aliyenyanyua sauti, hakuna. Sisi tusiokuwa wa CCM vile vile hatukupiga kelele, kwa sababu pengine tulidhani huyu ni mwana CCM, acha watafunane wenyewe kwa wenyewe. Haikuwa sahihi, kwa sababu serikali ya Tanzania haina uhalali wowote wa kuua mtu yeyote kwa sababu yeyote, isipokuwa kama huyo mtu amekufa au ameuawa kwa amri ya mahakama. Kama mahakama ikisema wewe umetenda kosa ambalo adhabu yake ni kifo, then serikali inakuwa na haki na uhalali kisheria kukuua. Kwa Kwa mujibu wa sheria zetu, hakuna mazingira mengine yoyote ambayo serikali ina ruhusa ya kuua raia wake. Hakuna. Hakuna sheria inayosema jeshi la polisi linapoenda kukamata wezi au majambazi au walanguzi liwaue. Hakuna. Hakuna sheria ya aina hiyo. Kuna sheria inayosema wanaweza wakatumia nguvu, reasonable force. Sheria imesema reasonable force, kujilinda wenyewe au kulinda mali yao au kulinda wapendwa wao au kulinda mali ya taifa au kulinda mali yao, kutumia reasonable force. Reasonable force inaweza ikalead ikapelekea mtu akauawa, lakini si mazingira mengine yoyote. Sasa hawa ambao nimewataja, Simon Kanguye, mwana CCM wa Kibondo, kachukuliwa na usalama wa taifa ambao hawana hata mamlaka kisheria ya kukamata mtu, hawana, kapotea mpaka leo, na tunajitahidi kupotezea. Alphonce Mawazo kauawa mchana kweupe, mita 100 kutoka kituo cha polisi, na wakapiga na picha kabisa kabla hata hajafa, wanampiga picha na kurusha kwenye social media. Hakuna kilichofanyika. Tumepiga kelele yes, lakini hatukupiga kelele sana. Ben Saanane tumepiga piga kelele, sio sana. Azory Gwanda mwandishi wa habari tumepiga piga kelele, sio sana. Na wengine niliowasema, Daniel John wa aliyekuwa katibu wetu wa kata, kuna yule aliyeuawa Arumeru Mashariki wakati wa uchaguzi nyakati za Mkapa, Kikwete. Lakini fikirieni ndugu zangu, wakati tunayazungumza hayo 2016 17, jeshi la polisi lilikuwa na tuhuma za kufanya mauaji makubwa katika maeneo ya Rufiji, Mkuranga, Kibiti, Kilwa. Mamia ya watu wameuawa na jeshi la polisi, wanakamatwa kwenye mashamba yao au kwenye majumba yao au kwenye maduka yao au msikitini. Aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini miaka ile, Mheshimiwa Bwege Selemani Bungara alisema bungeni kwenye eneo moja huko Kilwa kwao, walikuja askari wakaingia msikitini wakachukua watu 10 ndani ya msikiti, wamevaa na mabuti yao. Wale watu hawakuonekana mpaka leo. Yes, tunasikia kulikuwa na watu mapolisi wanauawa mara wenye vitu wa vijiji na nini, lakini utaratibu wa kisheria wa Tanzania unasema kila kifo cha kisichoeleweka, kisichokuwa cha kawaida kinapaswa kichunguzwe kwa mujibu wa sheria, na utaratibu wa sheria uliowekwa na sheria za nchi hii ni kuandaa kuunda ile mahakama inaitwa mahakama ya corona, Coroner's Court, mahakama ya corona ambayo kazi yake ni kuangalia huyu ambaye tumemkuta anaelea mtoni, anaonekana kama amepigwa, amevunjwa vunjwa, Hiki kifo ni cha kawaida au ni kifo kinachoashiria jinai? Lakini mamia ya watu wameuawa, miili imetupwa baharini, imetupwa mitoni. Sijasikia hata mara moja mahakama ya korona ikiundwa mahali popote kuchunguza mauaji haya, kuchunguza matukio haya. Hakuna aliyeulizwa hata mmoja. Leo, na hii sijaisikia mtu akiisema leo, wacha niiseme. Mnamfahamu aliyekuwa kamanda wa hiyo operesheni ya kijeshi iliyokuwa fanyika hayo maeneo ya Rufiji, Mkuranga, Kibiti, Kilwa, waliosababisha mauaji ya watu zaidi ya 400? Mnamfahamu nani aliyekuwa aliyeongoza hiyo operesheni? Anaitwa Camillus Wambura. Camillus Wambura wakati huo alikuwa ZCO wa kanda maalum ya Dar es Salaam. 2016 ile walivyoanza kunishughulikia mie, nilikuwa nikikamatwa na Kingai napelekwa kwa Wambura. Baadaye Wambura akatoweka, nikawa napelekwa kwa Kingai, akawa ndio naibu wake, kaimu wake sijui. Alipotoweka alikwenda Rufiji na Kibiti na Mkuranga na Kilwa. Haya mauaji ya watu zaidi ya 400, hizi maiti zilizokuwa zinaelea mitoni na baharini, mtu wa kwanza wa kumuuliza ni Camillus Wambura, huyu ambaye Samia Suluhu Hassan amemfanya ndiye Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi na Kingai wake, Kingai aliyekuwa msaidizi wake Dar es Salaam, aliyekuwa ndiye kinara, yeye na Wambura ndio walikuwa vinara wa kufungua hizi kesi za uongo. Za kwangu zilikuwa sita, na ya mwenyekiti mnayoifahamu sana, na nyingine nyingi msizozifahamu, za Camillus Wambura na Ramadhani Kingai, hawa ambao leo Camillus Wambura ndiye IGP, Ramadhani Kingai ni DCI. Swala la kujiuliza na ambalo nahitaji tujiulize wote, hivi mnafikiri Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa hafahamu haya? Tujiulize wote na tujiulize kwa sauti. Wakati anamteua Camillus Wambura, hakuwa anajua kwamba ndiye alikuwa mkuu wa operesheni yenye tuhuma za mauaji ya mamia ya watu Mkiru, Mkuranga, Rufiji, Kibiti, Kilwa? Hakuwa na taarifa hizo?
Alikuwa anafahamu, alikuwa anafahamu.
Na kama IGP ni Camillus Wambura na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai ni Ramadhani Kingai, mnafikiria mambo mabaya yaliyofanyika wakati ule ambayo mimi binafsi naamini yamefanywa na wao na walio chini yao, mnafikiri hawa watu watafanya uchunguzi? Wataamuru kufanyike uchunguzi? Mimi nimekamatwa na Ramadhani Kingai mara zote nilipokamatiwa Dar es Salaam, na kuna kesi moja au mbili alikuja kutoa ushahidi.
Ni mwongo vile vile kama alivyokuwa mwongo wakati wa kesi ya mwenyekiti. Leo ni DCI. Mnategemea matendo machafu kama haya watayachunguza? Haya ni maswali tunayohitaji kujiuliza kwa sauti kubwa na kumuuliza Samia Suluhu Hassan. Hawa ni wateule wa Samia Suluhu Hassan, wala sio wa Pombe Magufuli. Pombe Magufuli anapambana na hali yake wherever aliko. Hawa ni wa Samia Suluhu Hassan, hawezi akamsingizia Magufuli. Sasa nimesema tuangaze ya hao wengine. Nafikiri mnaanza kuona kwamba tatizo ni kubwa kuliko shambulio la Tundu Lissu. In fact, tatizo ni kubwa zaidi, ni kubwa kuliko Camillus Wambura na Ramadhani Kingai. Huu utamaduni wa serikali ya Tanzania kupoteza watu ni wa miaka mingi, watoka miaka ya mwanzo ya uhuru. Kwa mnaofahamu historia yetu na hata msioifahamu, kwenye ile picha maarufu kabisa ya Muungano, picha ya Mwalimu Nyerere akitia saini makubaliano ya Muungano na Sheikh Abeid Amani Karume. Nyerere na Karume wamekaa wana saini, kuna watu sita wako wamesimama nyuma yao. Wawili kati yao, Abdullah Kassim Hanga alikuwa makamu wa rais wa Zanzibar, na mwingine Saleh Saadala Akida, kwa mujibu wa kitabu cha Harith Ghassany, silaha za kupindulia serikali ya Zanzibar mwaka 64 zilipakiliwa nyumbani kwa Kambona. Kambona ni mojawapo wa kwenye hiyo picha by the way, aliyesimama kulia kwa Mwalimu Nyerere wa kwanza. Oscar Kambona alikuwa waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya nje. Sasa Harith Ghassany anasema silaha za kwenda kupindua serikali ya Zanzibar zilipakiliwa nyumbani kwa Kambona pale karibu na kwa Warioba Msasani pale ilikokuwa Dar es Salaam Independent School, ndio ilikuwa nyumba ya Kambona miaka hiyo. Sasa aliyekabidhiwa hizo silaha na kuzipeleka Zanzibar ni Saleh Saadala Akida, yuko kwenye hiyo picha. Saleh Saadala Akida na Abdullah Kasim Hanga waliuawa kipindi cha Nyerere. Picha ya mwisho ya Hanga inayojulikana ni picha iliyopigwa Januari 16 nafikiri mwaka 68, Mnazi Mmoja, Mwalimu Nyerere anahutubia mkutano wa hadhara. Hanga amekaa kwenye benchi amefungwa pingu, anatukanwa na mwalimu anaitwa malaya wa kisiasa. Baada ya hapo hakuna aliyemwona Hanga tena. Alikuwa na kosa gani? Haijawahi kujulikana, kwa sababu hakuwahi kushtakiwa kwenye mahakama yoyote ile, hakuwahi. Saleh Saadala Akida yeye alikamatiwa Zanzibar na Karume, lakini rais na amiri jeshi mkuu alikuwa Nyerere. Sasa hao ni wawili tu ambao nimesema ukiangalia picha ya Muungano unaweza ukajiuliza, hawa ni kina nani? Hivi wameishia wapi? Hawa ndio walioshuhudia Mwalimu akisaini mkataba wa Muungano na Karume. Kwa nini hatuwafahamu? Tunawafahamu watu baki kina Kawawa. Kawawa hayupo kwenye ile picha pale, hayupo. Hawa ambao walikuwepo walioshuhudia Huyu mtoto anayeitwa Tanzania akizaliwa waliishia wapi na kwa nini kuna ukimya juu yao? Na sio wao tu, Wazanzibari wengi wa kipindi hicho waliuawa kupotezwa hivi hivi, kina Abdulaziz Twala, Othman Sharif. Othman Sharif alikamatwa pamoja na Abdullah Kasim Hanga, walikuwa huku bara, kamatwa na usalama wa taifa wa Nyerere na wengine wengi tu. Historia yetu kuanzia mwaka 64 angalau mpaka mwaka 72 Karume anauawa, ni historia ya mauaji ya kupoteza watu wengi tu. Hao hatuwazungumzi kabisa, na kwa sababu hatuwazungumzi kabisa, yanaendelea, kwa sababu ukijenga utamaduni wa kunyamazia mambo makubwa hayaishi, yanaendelea. Hao waliouawa achia pembeni, kwa maelfu waliowekwa kizuizini na baba wa taifa kwa kushukiwa kwa hili au lile, kwa kusingiziwa kwa hili au lile. In fact, ukisikia mtu amewekwa kizuizini ujue ni uonevu, ujue hana kosa, kwa sababu angekuwa na kosa angepelekwa mahakamani. Kupeleka watu kizuizini ni namna rahisi iliyotumika sana na Mwalimu ya kuonea watu, ya kukandamiza watu ambao hawakuwa wamefanya makosa kwa mujibu wa sheria. Umemkosoa sera zake, sio kosa la jinai hata wakati ule, unapotezwa kizuizini. Maelfu hatuzungumzi. Wanahistoria wetu hawaandiki haya, na kwa sababu wanahistoria hawaandiki na wasomi hawayazungumzi, kizazi kipya wanafikiri hicho kipindi cha baba wa taifa kilikuwa ni golden age ya Tanzania, kilikuwa kipindi cha asali na maziwa, kilikuwa ni kipindi cha ukandamizaji mkubwa kabisa. Kwa sababu hatuzungumzi madhambi ya serikali na madhambi ya viongozi wetu, serikali ya Tanzania ya wakati wa Nyerere, mauaji ya Shinyanga yaliyomfanya Mwinyi akajiuzulu, angalau Mwinyi alijiuzulu na inspekta jenerali wa polisi wakati huo Solomon Liani kama sikosei, walilazimika kujiuzulu, na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Peter Siyovelwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Peter Kisumo au walijiuzulu, lakini serikali iliua watu kwa mamia, mapolisi na usalama wa taifa kwa namna za kikatili kabisa. Miaka ya 80, mauaji ya wafanyakazi Kilombero, wafanyakazi walikuwa wamegoma, wanadai maslahi bora kazini, pelekewa FFU wakaenda wakauawa. Mauaji ambayo yamekuwa yanatokea kwenye maeneo ya hifadhi zetu, haya ya Ngorongoro na Loliondo ya juzi ni mwendelezo wa historia ndefu ya serikali kutumia mabavu dhidi ya wananchi wasiokuwa na hatia, wasiokuwa na kosa. Mauaji ya wakati Kikwete anaingia madarakani kule Ihefu ya wafugaji, ambayo aliundiwa tume na Kikwete, tume iliyoongozwa na bwana mmoja alikuwa amefanywa jaji wa mahakama kuu, anaitwa Mohamed Chande Othman. Ring a bell?
Yes, it does.
Eh?
Alikuwa anasema ameenda kwenye observation Kenya juzi.
Mohamed Chande Othman kabla hajawa jaji wa mahakama ya rufani Na kabla hajawa jaji mkuu aliteuliwa na Kikwete kwenda kuchunguza mauaji ya watu yaliyofanywa na askari wa TANAPA, askari wa mapolisi au mausalama wa taifa kule maeneo ya nini Ihefu, Usangu Plain, Mbarali, maeneo yote yale mwaka 2000 na 2005, 2006, watu kwa mamia. Ameenda kuchunguza. Mlisikia taarifa? Mlisikia taarifa yoyote ya uchunguzi wa mauaji kutoka kamati ya tume ya Jaji Chande Othman? Mko kimya kwa sababu
Hakuna.
Hatuja
hamkusikia, haikutolewa,
Naomba Google angalie kuconfirm, hatujasikia mheshimiwa.
hamjasikia mauaji ya operesheni Tokomeza Ujangili na operesheni Kimbunga hizi za Kikwete 2012, 13, wameua mamia ya watu, mamia. Tulikuwa na upinzani ndani ya bunge wenye nguvu kiasi, mnakumbuka kelele ikawa kubwa sana bungeni, ikabidi kamati ya bunge ikaenda kuchunguza, na kamati ya bunge ikathibitisha kwamba wananchi wasiokuwa na hatia walikuwa wameuawa kwa njia za kikatili kabisa. Mlisikia kuna yeyote aliyeua au aliyeamuru mauaji akafukuzwa kazi?
Nope.
Mlisikia mtu ameshushwa cheo?
Hapana.
Kuchika.
Tulipiga kelele, mawaziri kadhaa walijiuzulu. Mawaziri ndio walioua. Mawaziri walijiuzulu kwa sababu ni watu wa idara zao waliohusika. Wao waliohusika wenyewe, kuna aliyechukuliwa hatua hata mmoja kwa kutoa amri, kwa kusimamia au kwa kutekeleza hizo amri haramu za kuua wananchi? Hakuna. Majiuzulu mawaziri wawili watatu hapa, imetoka. Waliokufa watajiju na Mungu wao, ndugu zao waliobaki watajiju wenyewe. Maisha yanaendelea. Sisi ni nchi ya amani na upendo na mshikamano. Sisi ni nchi ambayo serikali imekuwa ni serikali ya wauaji kwa muda mrefu, na hoja yangu ni kwamba tujifunze kupiga kelele, kupigia kelele tukio lolote linalomhusu mtu yeyote anayeumizwa au kuuawa kwa sababu za kiharamia na serikali. Tumenyamaza for far too long, na kwa kunyamaza nyamaza yameendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie, najua mtakuwa na maswali mengi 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 mengi, mtakuwa na mengi na ni sawasawa tu. Nimalizie kwa kusema kwamba tukio la kushambuliwa kwangu kwa sababu ya jinsi lilivyofanyika katikati ya vikao vya bunge, katikati ya mji mkuu, katikati ya majengo ya serikali, na mhanga mwenyewe Tundu Lissu mpiga kelele, Tundu Lissu anayejulikana ndani na nje ya nchi, limesaidia kuangaza kwa kiasi vitendo hivi vya uchafu vya serikali yetu. Limesaidia Lilisaidia kwa Watanzania wengi na dunia inayotuzunguka kuelewa kwamba huyu Magufuli na serikali yake, hawa watu sio wa kawaida. Hawa wako tayari kuua hadharani namna hii. Ilishtua kila mtu na ilitakiwa ishtue hivyo. Kwa taarifa nilizoambiwa ni kwamba muueni kwa namna ambayo wengine wote wakishuhudia hiyo hakuna atakayenyanyua kinywa tena, tutakuwa salama. Ndio maana ya choice ya location, ndio maana ya choice ya time, ndio maana ya mengine yote yaliyofuatia. Nimeambiwa order ilikuwa hakikisheni akifa ndani ya masaa 3 awe ameshazikwa kwao, kwa babake, jimboni kwake. Ni Mahambe kwetu na Dodoma ni masaa 3 tu kwa gari. Kwa kabla watu hawajashtuka kuanza kuuliza maswali, awe ameshazikwa, hakuna atakayefukua. Asiletwe Dar es Salaam na msipeleke maiti bungeni. Ndio ulikuwa mpango wenyewe. Lakini hiyo aside, the fact ni kwamba ilifanya nchi nzima ikashtuka na dunia inayotuzunguka ikashtuka. Kwa hiyo pengine kama kuna thamani katika haya yaliyonitokea mimi siku kama ya leo miaka 5 iliyopita, thamani yake ni hiyo kwamba iliifanya Watanzania watambue kwamba Magufuli alikuwa, serikali ya Magufuli ilikuwa ni serikali ya CCM ya aina tofauti na serikali za CCM zilizopita. Hata wana CCM wenyewe walishtuka, wananchi wasiokuwa wana CCM walishtuka sana, watu walichukia sana, na dunia ikajua kuna shida Tanzania. Kwa hiyo ndio thamani ambayo mimi nafikiri inatokana na hii. Kuiita thamani nasema tu kwa sababu nakosa neno tofauti. Waingereza wanasema every dark cloud has a silver lining. Kila wingu jeusi ukiangalia kwa makini lina utepe mweupe pembeni. Hasa utepe mweupe kwenye Septemba 7 ni kwamba Watanzania na dunia inayotuzunguka ilishtuka na ikaanza kuelewa utawala wa Magufuli tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na hiyo ndugu zangu imesaidia. Nitakuwa wa kwanza kukiri kwamba hiyo imesaidia sana, kwa sababu pengine kama isingekuwa mimi hawa kina Mohamed Dewji hawa wasingepatikana, au wengine waliotekwa nyara tukapiga kelele wakaachiwa, kina Nay wa Mitego, kina Roma Mkatoliki, kina nani wengine mnawafahamu, kwa sababu tayari tulishajua kwamba Magufuli na watu wasiojulikana ni watu wasiofaa. Mtu akipotea tu kelele ina nani. Pengine kama ingetokea kabla ya Ben Saanane au Azory Gwanda au Simon Kanguye, kelele ingekuwa kubwa, Wasingepotezwa kama walivyopotezwa. Kwa hiyo that is the silver lining ambayo ninaiona mimi, lakini kikubwa zaidi, muhimu zaidi ni kwamba inatuwezesha, imetupa sababu, imetupa kisingizio cha kuzungumza aina ya serikali ambayo tumekuwa nayo miaka yote hii. Narudia kusema hii nchi tumekuwa na serikali ambazo zina mikono yenye damu ya Nyerere, ya Mwinyi. Mtanisaidia Mwinyi, mimi na mheshimu sana mzee Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Sidhani labda kwenye ikiangalia tarehe hasa ya mauaji ya Kilombero ilikuwa mwaka 85 kama sikosei, ilikuwa ndio siku za mwisho mwisho za utawala wa Mwalimu Nyerere. Kwa Mwinyi siamini, itabidi mnisaidie kama kuna wengine nimewasahau. Mikono ya Mwinyi haina damu, lakini wengine hawa kina Mkapa, kina Mkapa, kina Kikwete, Magufuli, na huyu mama tumwangalie. Kama IGP wake ni Camillus Wambura, kama DCI wake ni Ramadhani Kingai, tujiandae na huyu mama. Angalau sasa tunajua ya zamani, tunajua ya mtangulizi wake, tujiandae kukabiliana na ya kwake na kuyazuia, kwa sababu tunajua watu ambao amewapa hilo jukumu tunawafahamu tayari: Camillus Wambura, Ramadhani Kingai. Kwa hiyo ndio faida ambayo naipendekeza kwenu ya siku ya leo. Inatupa fursa ya kuangaza taa kwenye mfumo wetu wa utawala. Nawashukuruni sana na nitakuwa saa ngapi imeanza tayari? Niruhusuni niende kufanya interview alafu tutaendelea nikirudi. Nawashukuruni sana.